Penalty dhidi ya timu ya Young Boys pamoja na Miracle. Linesman alikuwa ameshapeleka mbele, lakini ndio hivyo, mwamuzi amekuja na kuzungumza kwamba inahitajika ni hesabu mimi mwenyewe kabisa, kwa maana mimi ndo mwamuzi wa kati. Mimi ndo mwamuzi wa kati. Mpira upo vizuri. Mchezaji wa Young Boys, mchezaji wa Young Boys namba 8, jezi namba 8, Young Boys, upande wa Young Boys jezi namba 8 ndo ameanza kuwa nyuma ya mpira kwa sababu ya kuchakaza ndani. Sababu ya kuchakaza ndani.
Mbona kama karibu?
Goalkeeper upande wa Miracle yupo kati.
Mpira unaanza.
Yupo kati kabisa. Nakwambia ni hatari, ukipigwa basi unaenda kumsalimu anti nyumbani, ukipigwa unaenda nyumbani. Ukipigwa unaenda nyumbani. Young Boys bado ndo wapo kati kabisa kwa sababu ya kuanzisha penalty.
Mbona kama karibu?
Nyuma ya mpira yupo mchezaji mashuhuri kabisa, mchezaji kongwe kwenye timu ya Young Boys namba 8, amejitenga nyuma ya mpira, anarudi nyuma, anarudi nyuma, anarudi nyuma.
Young. Okay. Basi anapiga goli pale.
Goal!
Yes. Anabahatika kuingiza goli.
Goal kabisa, ameona lango vizuri kabisa, na amepiga vizuri, amepiga vizuri kabisa kama Cristiano Ronaldo.
Ikiwa ni kipindi cha penalty. Ni penalty moja safi sana. Mchezaji huyu
Ametwanga vizuri moja kwa moja na kuona jicho la lango, basi moja kwa moja amewaita wenzie. Namba 17 ndo mchezaji ambaye kuja kumsalimu na kumpa pongezi. Golikipa ndo aanze, golikipa ndo aanze.
mpira mzuri sana.
Amejipanga, golikipa amejipanga.
Golikipa huyo
Goal!
anaingiza goli, lakini goalkeeper kidogo aingize goli.
Amechakaza vizuri kabisa, amechakaza vizuri. Goalkeeper ameona lango vizuri, goalkeeper ameona lango, lakini alijaribu kufuata, lakini ndio hivyo.
Goalkeeper kidogo autoe.
Goalkeeper ameupiga vizuri kabisa, goalkeeper amepiga vizuri.
Basi ilikuwa ni hatari sana kwa upande wa Miracle, lakini jamaa pia ameongeza nguvu kidogo.
Goalkeeper upande wa Young Boys alifuata, lakini ndio hivyo. Goalkeeper upande wa Miracle ameupiga mpira wake kwa kasi. Mpira bado upo ni mzuri, mpira bado ni mzuri.
Basi wewe tuangalie, huyo ni mchezaji KD1.
Mchezaji wa pili upande wa Young Boys namba 5, mwenye jezi namba 5 anaitwa Gete, ni mchezaji mkubwa sana ambaye ametolewa kwenye timu ya D1 na kuja kuichezea Young Boys. Anajitenga nyuma ya mpira, anajitenga nyuma ya mpira.
Huyu ni mchezaji wa Young Boys.
Get.
Basi mwamuzi anaamua, anasema tupia ndani.
Mchezaji ambaye amefanya vizuri, ana goal.
Kwa ni goli zuri sana, ikiwa ni magoli mawili goli moja.
Ameona lango vizuri kabisa, anapiga ibada, anaomba sana na kuinua miguu mikono juu kama Lionel Messi, kama Lionel Messi anapongeza mashabiki, anasema kwamba hiyo ni kawaida yangu, nimefanya vizuri kwenye timu ya D1 na bado nitaendelea kufanya mazuri sana kwenye timu ya Young Boys.
Yes, Young Boys wanapatia kuweza kuingiza penalty ya pili.
Amefuatwa na mchezaji mwenzie, amekuja kumsalimu na kuja kumpa pongezi zake. Mchezaji wa pili upande wa Miracle, mchezaji wa pili upande wa Miracle, mchezaji wa pili upande wa Miracle, mchezaji wa pili upande wa Miracle anatengeneza mpira vizuri. Usisahau hii ni Bmamba TV, ni kwenye penalty namba 14 mgongoni, jezi namba 14 mgongoni, jezi namba 14 mgongoni. Mchezaji wa Miracle anajitenga kwenye mpira vizuri. Usisahau tuko kwenye uwanja wa zona 14, baadhi ya wanapenda kuita Santiago Bernabeu. Anajitenga vizuri, anajitenga vizuri, anajitenga vizuri.
Okay, huyu ni mchezaji wa Miracle anaenda kucheza goli, manake wote sawa sawa ni 2-2.
Lakini ndio hivyo, anaona lango vizuri, anamwita golikipa, anakuambia bye bye bye, anamwambia golikipa bye, akiwa na imani kwamba hakuna popote atakapoenda.
Amecheza mchezo kali mchezaji bwana na mambo. Yes, manake Young Boys 2 na Miracle 2.
Golikipa ameshangaa mpira umeingiaje, lakini ndio hivyo.
Huyu hapa ni mchezaji namba 7 kutokea Young Boys, anaenda kucheza penalty, kupiga mpira mkwaju.
Usisahau hii ni Bmamba TV na mimi ni wako Msati nikikuletea bonge la bwana kama ili hapa. Kama ili hapa. Kama ni mara ya kwanza kufuatilia maunyama yetu, usisahau tu kucomment, kusubscribe na kushare ili kupata maunyama yetu kila siku, kama mechi namba mambo mengine.
Aha, tuangalie ni mwamba kweli kweli, mwamba kutokea DRC.
Amekuja namba 7, namba 7 upande wa Young Boys, namba 7 upande wa Young Boys, namba 7 upande wa Young Boys anatenga mpira.
Ngoja tuangalie inakuwaje. Je, ataweza kuingiza? Lakini tuangalia hii mechi mtoano,
Nazoea sana kumwita ujamaa Cristiano Ronaldo, ndo nazoea kumwita sana ujamaa.
atakayeshindwa maana yake hawezi kuendelea. Okay.
Ni mchezaji ambaye amesajiliwa kutoka kwenye timu ya D1.
Namba 7 anajiandaa kuweza kucheza mpira mzuri.
Ni mchezaji mzuri sana, amejitenga kwenye mpira.
Hii ni penalty ya tatu kama sijakosea.
Nembo namba 7, nembo yake Cristiano Ronaldo.
Yes, anamwambia pandisha.
Bwana ni hatari sana. Ni kwenye bonge la bwana, ni bonge la bwana kabisa.
So
Ni kwenye mchuano ligi ya watoto wadogo cup.
okay.
Anajitenga vizuri.
Mwamuzi anaamua. Watu angalia inakuwaje?
Anajitenga vizuri, anamwangalia Cristiano Ronaldo, anazoea kumuita hivyo.
Atuangalia inakuwaje?
Anazoea kumuita hivyo. Anatoa, lakini ndio hivyo, golikipa ameshinda kuona bao ilipoingia, ametingiza, amewambia waro hamna akili.
Yes. Goli nzuri sana. Magoli
Amewambia hamna akili. Wale huyu jamaa na kitu chake kizuri. Amewambia kwamba hamna akili. Sijui wa nani.
hatari sana. Young Boys bado wana nafasi, lakini pia hata Miracle bado wana nafasi.
Sijui kama ni mashabiki wote wa Miracle sijui, lakini ndio hivyo amewambia kwamba hamna akili. Sijui kawaambia wakina nani.
Kwa tuangalie mchezo.
Ameona lango vizuri kabisa.
Anasema mchezo mpira una adabu.
Goalkeeper Mchezaji wa pili,
Aha, ngoja tuone leo ni nani ambaye ataweza kuibuka ushindi.
mchezaji wa tatu upande wa
Zote timu kali, Young Boys timu kali, lakini Miracle imetoka mbali pia.
Miracle anakuja kujitenga kwenye mpira. Mchezaji wa tatu upande wa Miracle anakuja kuutenga mpira katikati kwa sababu ya kupiga penalty yake.
Mchezo ni mzuri sana. Ngoja tuone mwamuzi huyo ni mchezaji anaitwa Jiru,
Usahau ni Pimamba namba 12 mgongoni anaitenga, lakini ndio hivyo, anawambia kwamba kimya sana Cristiano Ronaldo.
mzuri sana, hatari sana,
Bwana, huyu jamaa ana vitu vikali sana, huyu jamaa ana vitu vikali sana kabisa.
hatari sana.
Amenipigia kama Cristiano Ronaldo. Bwana, wa Cristiano anapendwa.
Wachezaji wote wamejipanga.
Cristiano anapendwa sana. Amepiga bao nzuri, amepiga bao nzuri ambayo imeingia kwa kushangaza sana. Amepiga bao nzuri ambayo ilikuwa ni bao ya kushangaza sana.
Dakika 90
Amepiga mpira ndivyo ilivyo kabisa, amepiga mpira ndivyo ulivyo, amepiga mpira ndivyo ulivyo kabisa.
huu ni mchezo,
Namba 2 upande wa Young Boys anajitenga kwenye mpira.
maanake ni kama kucheza kamari hapa.
Namba 2 upande wa Young Boys, Jess namba 2 upande wa Young Boys anajitenga kwenye mpira kwa sababu ya kuangalia lango lake.
Kikosea umekwenda na atakayeshindwa leo mchezo huu itabidi aage mashindano haya.
Lazima anamwambia rudisha mpira nyuma. Yes, vizuri. Anajitenga.
Namba 2 huyu wa Young Boys
Kib ndo wake. Anatuanga, huyo ni mdogo wake wa Kibu Dennis. Huyo ni mchezaji mdogo wake wa Kibu Dennis ambaye alikuwa anafanya vizuri sana kwenye timu ya D1.
safi sana, mchezaji safi sana, na mbwembwe taratibu
Bwana, nimeona wachezaji wengi ambao wamesajiliwa kutoka kwenye timu ya D1 ambao wanazidi kuchakaza maunyama kwenye mchuano hapa wa watoto wadogo Cup.
kutokea DRC, hali sana.
Usisahau ni Pimamba TV na mimi ni mkali wako Msati aka na kucha kazi ya vitu hivi hapa.
Basi mimi ninavyoona mchezo huu
Anakuja
wote wamejipanga. Tuangalie kijana huyu wa Miracle anaitwa Tui Siti Sabi, anaitwa Bebe.
mchezaji wa nne, mchezaji namba 4, mchezaji namba 4, mchezaji wa 4 upande wa Miracle mwenye jezi ya 15,
Namba ngapi huyo? Namba jezi mgongoni namba mwamuzi pia ndani.
mwenye jezi ya 15 upande wa Miracle yupo vizuri, amesimama vizuri, anauchakaza, anatwanga, ndio hivyo. Goalkeeper anajaribu kufuata lakini ndio hivyo, anaomba, anatikisa kichwa, anamwambia hapa ndo penyewe. Kike
Hatari sana.
ni hatari kabisa, vitu ni hatari, vitu ni hatari, vitu ni hatari, vitu ni hatari kabisa, vitu ni hatari.
Anaitwa Sef. Jamaa anapiga 200, ana mguu hatari sana.
Wapo sawa kwa sawa kabisa. Wachezaji wote wanne wa pande wote mbili wametokea kuona lango.
Tuone
Mchezaji wa tano upande wa Young Boys mwenye jezi ya 14, jina lake anaitwa
anaweza kukosa. Angalia mashabiki upande kote wanashamla shamba, hakuna uoga leo.
Sef.
Wote zikiwa ni penalty sawa sawa.
Sef.
Jezi namba 14 tokea Young Boys Mwamba tokea DRC, na ndio pia mpira ndani.
Mchezaji mzuri sana, mchezaji mzuri sana ambaye amefanya mazuri, amefanya mazuri, anajitenga vizuri, anajitenga, amezoea, amejitenga, amejitenga vizuri, amejitenga, amejitenga vizuri, amejitenga vizuri, ametwanga, anacheza na waita, anacheza.
Yes. Anarudi nyuma kama Cristiano. Kwenda kubeba. Nzuri sana. Kama yeye.
James Gani anapiga saluti, anapiga saluti wachezaji wake, anawaambia respect mazee, siwezi nikawaangusha, nimefanya mambo mengi sana na siwezi kuwaangusha, siwezi kuangusha.
Kama yeye. Young Boys vijana hatari sana hawa.
Amekuja kumsalimu, amekuja kumpa pongezi wenzie, amekuja kumpa pongezi wenzie, amewambia kwamba hawezi kuangusha, amewambia hawezi kuangusha.
Wakiwa bado wana nafasi, manake hapa dogo kutokea Miracle akikosa watakuwa wameingia kwenye
Sef alikuwa ni mchezaji wa tano ambaye ametokea kuona lango upande wa Young Boys, ambaye ameona lango. Sef mchezaji wa Young Boys ambaye ameona lango vizuri, amepiga mpira wake vizuri na ni goli ambayo imeshangaza.
huyo mwisho namba 17 kwa Miracle ataweza kuingiza goli
Mpira anajitenga mchezaji wa Miracle namba 17 mgongoni upande wa Miracle, amejitenga vizuri.
penalty hiyo.
Ni mchezaji wa tano, ina maana wapo 5 kwa 4.
Mwamuzi
Amejitenga vizuri, anapiga, amepiga, lakini ndio hivyo, bado watu wanaona lango, wote bado wanaona lango, wote bado wanaona lango, bado wote wanaona lango kabisa, wote bado wanaona lango, wote bado wameona lango. Ni watano watano, watano watano wamefika mwisho. Ina maana wakiwa 5 kwa 5.
kuliweza
Mchezaji upande wa Young Boys, mchezaji upande wa Young Boys huyo wanamuita captain, huko tunaita Semuale captain, mwenye jezi ya namba 3 mgongoni, Semuale captain anajitenga kwenye mpira kwa sababu ya kuchakaza maunyama.
Amejitenga kwenye mpira kwa sababu ya kuchakaza maonyama. Usahau ni mapenalty kabisa kwenye raundi ya kwanza wameenda bila bila mpaka wamefika kwenye dakika 90 wameenda bila bila na wamefikia kabisa kwenye ukumbi, wamefikia kabisa kwenye wakati wa kupiga penalty. Namba 3 upande wa Young Boys, captain ambaye amebeba team, captain ndio hivyo. Captain amewaambia kwamba hawezi kuangusha watu wake, anawapa maua.
Ni goli.
Anawapa maua wenzie. Amewapa maua wenzie, amewapa maua wenzie. Wanamfuata wenzie. Amewaita wenzie, amewaambia njooneni mnipe sabai bwana, siwezi nikawaangusha. Siwezi nikawaangusha wenzangu. Ni hatari kabisa.
Mchezaji huyo timu hiyo ila
Ametoka captain. Mchezaji maridadi kabisa, mchezaji maridadi captain upande wa Miracle naye amezungumza kwamba captain upande wa Young Boys amefanya vitu vizuri, basi ngoja na mimi nichakaze. Captain upande wa Miracle, mchezaji mashuhuri kabisa, mchezaji mzuri, mwenye jezi ya 4 nyuma ambaye alikuwa anazuia lango kwenye raundi ya kwanza mpaka raundi ya pili. Amejitenga kwenye mpira, anajitenga. Anapiga lakini ndio hivyo. Anapiga lakini ndio hivyo. Amepiga lakini ndio hivyo, imeingia moja kwa moja. Anapiga dance ya kwao, anapiga dance ya kwao ya kumwangalia Mungu. Wana mpira upo nguvu, mpira upo nguvu kabisa, mpira upo nguvu dhidi ya timu ya Miracle pamoja na Young Boys. Timu ya Young Boys pamoja na Miracle bado wanachakazana vizuri, bado wanatekenyana vizuri kabisa. Bado wanachakazana vizuri. Namba 12, namba 12 upande wa Miracle, upande wa Young Boys. Namba 12 upande wa Young Boys. Namba 12 upande wa Young Boys anajitenga kwenye mpira. Namba 12 upande wa Young Boys anajitenga kwenye mpira vizuri kabisa. Anajitenga vizuri kabisa. Namba 12 mgongoni upande wa Young Boys anajitenga vizuri kwenye mpira kwa sababu ya kuangalia lango lake, vipi atatetea vipi. Amejitenga vizuri, amesimama vizuri. Anasimama. Ametwanga vivyo. Ametwanga kama hivyo, umeelekea moja kwa moja kwenye lango. Ameelekeza moja kwa moja mpaka kwenye lango, ameelekeza, anawaita, Sefu anamuita. Sefu anawaita wenzie. Anawaambia pongezi sana, anawaambia pongezi sana. Pongezi sana na ongera sana. Amewambia pongezi na ongera sana, amewambia pongezi. Jezi namba 12 amechakaza, amechakaza vizuri kabisa. Jezi namba 3 upande wa Miracle. Jezi namba 3 upande wa Miracle ameenda kujitenga kwenye mpira vizuri. Goalkeeper anamwambia rudisha kidogo, lakini ndio hivyo. Jezi namba 3 upande wa Miracle anajitenga. Anajitenga vizuri kwenye bao lake, anajitenga vizuri kwenye mpira wake. Jezi namba 3. Jezi namba 3 upande wa Miracle ambaye amefanya vizuri raundi ya kwanza mpaka ya pili mpaka tumefika penalty. Amefanya vizuri sana. Jezi namba 3. Jezi namba 3 upande wa Miracle. Goalkeeper anatikisika, anatikisika goalkeeper. Goalkeeper anatoa. Goalkeeper amesave mpira wake. Goalkeeper amesave mpira wake. Mashabiki wanashangilia. Mashabiki wanashangilia. Goalkeeper upande wa Young Boys, mwana jezi namba 30 mgongoni, amesave mpira wake vizuri kabisa. Young Boys wamesaidiwa na goalkeeper kama hivyo vizuri sana, kama jinsi unavyoshuhudia wachezaji ama mashabiki wa Young Boys wakiwa wanashangilia vikali kabisa, wakiwa wanashangilia vikali. Mashabiki wa upande wa Young Boys wanashangilia vikali kabisa. Young Boys bado wakiwa na faida, Young Boys wakiwa bado wana faida. Goalkeeper amewasave, goalkeeper amewasave vizuri kabisa, goalkeeper amewasave vizuri, goalkeeper akasave, goalkeeper akasave Jaadhi, goalkeeper akasave Jaadhi kama hivyo. Goalkeeper akasave Jaadhi. Mashabiki wanashangilia. Miracle, Miracle ndio hivyo inaenda nyumbani. Miracle ndio hivyo wanaenda nyumbani. Miracle ndio hivyo wanaenda nyumbani. Miracle hakuna jinsi. Miracle wanaenda nyumbani. Miracle wanaenda nyumbani. Miracle wanaenda nyumbani. Okay. Yep. Mashabiki wa Young Boys Wanashangilia vikali kabisa. Miracle wameagika na kutoka kwenye mchuano wa